Mshindo TV, burudani ni nyumbani.
Naitwa Abed Nasib Nyombwe, lakini jina langu la hizi shughuli zetu za filamu na mambo mengine ni Mwenenu bin Nassib, ndio jina langu. Kazija ni filamu yangu ya kwanza kuandika, na leo hii hapa kwenye screening ndio ilikuwa kama mara ya kwanza kuonyeshwa mbele za watu kutoka kufanyiwa production Januari. Tuliingia kambi Januari 9 tukamaliza kwenye Januari 14. Leo hapa ndo kama mara ya kwanza kuonyeshwa, ilikuwa submitted kwenye tamasha la ZIFF, imeingia, na kikubwa ambacho tunashukuru kwamba imeingia kwenye kipengele cha Sembene Othman. Ni mara chache sana kwa production, kwa film maker wa Zanzibar watakumbuka kwamba ni wachache wamewahi kupata bahati ya kuingia hapa. Nadhani aliyetutangulia alikuwa ni Stika na baadaye ndo Binti Maringo na Kazija. Mimi ni mwandishi wa hadithi yenyewe kutoka wazo mpaka scripti, lakini mimi ndio producer wa hiyo filamu, ndio nilisimama kwenye upande wa productions. Na tunashukuru pia kwa watu wengi ambao tuliomba msaada wa funds kutusaidia. Mmoja alitokea akatusaidia sehemu ya budget yetu, ni robo ya budget, tulikuwa tunahitaji takriban milioni 4, lakini akatugea sehemu ya hiyo milioni 4, na ilikuwa ni Kuza Culture Center ambao Madam Natalia au Mother Kuza ndo anasimamia, ndo alifanya hivyo. Kwa leo ndio ilikuwa inaonyeshwa hapa ZIFF, na Ijumaa pia itakuwa inaonyeshwa tena. Tuendelee kuomba Mungu. Tumeingia mara kadhaa kwenye hicho kipengele cha Sembene Othman wa Tanzania, lakini record inaonyesha hakuna kwa hapa nyumbani Zanzibar. Sio Zanzibar, kwa Tanzania ambaye mtu alibahatika kuondoka na hiyo tunzo ya Sembene Othman, kama nitakuwa sijakosea kwa research fupi ambayo nimeifanya nimetambua hivyo. Kwa hiyo kuna filamu mbili za Zanzibar zimeingia pale na Binti Maringo, Kazija. Tuendelee kuomba Mungu. Kazija haswa ilikuwepo ni ile challenge au changamoto ambazo tunapitia wanafunzi wa Kiafrika wote, sio Tanzania tu, wanafunzi wa Kiafrika na vile walimu wetu wanavyokuwa wanatupokea bila kutaka kujua challenge zetu. Mimi nimesoma shule kijijini, shule ya msingi nimesoma kijijini Magoroto, Muheza huko Bonde, na kuna mwanafunzi mmoja hajawahi kuwahi hata siku moja kwa miaka yote 7 ninayosoma, na kila alivyochelewa alikuwa anachezea mikwaju tu na adhabu nyingine kadha wa kadha, lakini hakuna mwalimu aliyetaka kujua. Ndio funzo ambalo tumeliweka. Nini kinamfanya, alikuwa anaitwa Richard achelewe. Sisi marafiki zake tunajua kwamba akitoka shule anatakiwa akachunge mbuzi. Sasa alikuwa anaishi na baba yake tu, mama yake ni mali. Akitoka kuchunga mbuzi kuna kuku sijui alishe nini nini, harakati zake ni nyingi. Kwa hiyo nilichokuwa tuna message ni kwamba walimu, mbali ya kuwafundisha watoto darasani, nyinyi ni sehemu ya mzazi. Kwa hiyo ukiona mwanafunzi wako kila siku anachelewa, jaribu kutafuta njia ya kujua nini kinamfanya achelewe, na ukishaijua jaribu kutafuta njia ya kumsaidia. Na kukosa huku ndio maana kuna wanafunzi wengi pia wanaolewa, yani shuleni haonekani na kumbe kaolewa na Zanzibar kaondoka kabisa, na mwalimu hajui, nchi haijui, wazazi wamelificha hilo jambo na halifumbuki kwa sababu walimu hawana taratibu ya kufuatilia wanafunzi wao, kuzijua changamoto za nje ya shule ni zipi zinawakabili ili kuwasaidia wanapokuja shule isiwe tatizo kwao. That's all about Kazija. Na tumefika kwenye wakati kama Waafrika wote sasa tuiambie dunia sisi ni kina nani. Yani tukitaka kufanya kama wanavyofanya wao, teknolojia yetu na bajeti zetu hazifiki. Lakini tukiandaa story ambazo zitakuwa zinatuzungumza sisi kwenye uhalisia wetu, itatusaidia kueleza ukweli wetu kwa njia rahisi zaidi hata kuliko hiyo budget. Yeah. Tunajitahidi film maker huku kwa bajeti zetu ndogo kuandaa kitu kizuri kwa ajili ya kuitangaza taifa letu. Kwa ifike sehemu nao kutoka Baraza la Sanaa, wizara husika na serikali iandae utaratibu ya kuwasaidia hawa film maker moja kwa moja. Tunaomba watu binafsi kuwa kuna utaratibu au mfuko wa serikali wa moja kwa moja kutokana na kile kinacho, ili kurahisisha hizi shughuli za kifilamu kwenda. Kama ni Wizara ya Utalii iandae budget, itangaze wazi kwa film maker. Tuna budget kwa mtu ambaye anataka kuandika filamu kwa kuhusiana na utalii. Utanishawishi mimi kuandika. Tusilalamike tu. Utamaduni nao wakae waseme tuna budget kwa watu watakaotaka kuandika typical utamaduni wa Mzanzibari. Tutadhamini hiyo filamu, tutatoa funds kuwashawishi watengenezaji wa films kutengeneza vitu vinavyohusu Zanzibar kwa kuwasaidia kwa njia hiyo. Kwa sababu wakati mwingine tunataka kufanya lakini unaona kwamba nataka kuandika juu ya utalii, hivi budget naiweza? Tunajua Royal Tour bilioni ngapi imekaa. Sasa mimi naweza nikawa nataka labda milioni 3 tu kwa ajili ya kuidig hii Stone Town peke yake, lakini sina, nabidi niandike filamu ya 500,000 ambayo nina uwezo nayo. Kwa wakiandaa hizi budget itatusaidia kutangaza mambo yetu ya ndani na kuwasaidia film maker kukua.
Jina langu ni Matrida Jackson, unaweza kuniita tu Tilda. Katika movie ya Kazija, mimi ndo Kazija mwenyewe, ina maana mimi ndo main character wa hiyo Kazija. Katika Kazija kikweli, nimepata experience ya kwamba the way maisha ya shule yanavyokuwa, mwanamke asema hata angekuwa ni mwanaume Kuna ile hali ambayo mwalimu anatoa hukumu bila kujua nini chanzo cha, yani the reason behind. Kwa hiyo mimi nikaja kupata yani kwamba yani na feel kwamba hichi kitu hata jamii wakiona walimu wanaenda kujifunza kitu. Kwa hiyo usipende kuchukua hukumu bila ya kufikiria. Hayo mambo yapo sana, yapo sio Zanzibar tu, vitu vinatokea sehemu nyingi sana mpaka tunashindwa wengine kuendelea na masomo labda kwa hali ngumu, lakini unaona binti Kazija kapambane, na maana mtu anaonyesha kwamba kama Kazija kaweza, hata wengine pia mnaweza mkapambana na hii hali ya shule.
Kwa jina naitwa Yakuti Othmani Lema. Nimecheza filamu ya Kazija kama mwalimu, na Kazija nilikuwa namchapa sana. Kiukweli mimi sio kimuonekano, siko hivyo. Ile ni filamu tu kama filamu. Ila naweza napendekeza kusema kwamba walimu wengine waweze kuiga mfano wa mwalimu ambaye anayetembelea wanafunzi wake, kuwajua wako hivi, wako vile, ili kupata kufahamu nini chanzo au sosi kwa kizungu kinachowasumbua wanafunzi ambao hawako standard vizuri darasani.
Industry ya filamu ni kubwa na jambo zuri ukiachana na utangazaji, mimi kwanza ni mwigizaji. Tayari ndio nishaanza kuigiza hivyo, filamu mbili tatu nimefanya bado hazijatoka, lakini pia ni mwanachama wa chama cha wasanii waigizaji, ni mwanachama kabisa. Filamu bwana ina nafasi kubwa sana kwa sasa hivi, naweza nikasema kuliko hata mziki, kwa sababu ukiangalia filamu za Zanzibar ambazo zinaingia kwenye matamasha iwe nje au hapa ndani kwa maana ya ZIFF ni nyingi kuliko wasanii ambao wanapata nafasi ya kuperform katika haya matamasha makubwa. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo kama tutawekeza ama tutatia nguvu kuingia huku, hata wasanii wanaoimba wakiingia pia kwenye filamu inaweza ikawa ni sehemu ya wao kutoka. Lakini kingine, tujitahidi sana kutumia soundtrack za wasanii wetu wa nyumbani. Kuna wasanii wanaimba vizuri, tukitumia soundtrack zao inaweza ikawa ni sehemu pia ya kukuza industry ya music kupitia filamu. Filamu ni mzuri, mzuri sana. Pongezi kwa Abeid bin Nassib, mshikaji wangu kabisa, amefanya kitu kizuri. Unajua kuwaza kufanya kitu cha namna hii ambacho ni wenyewe wanasema ni short film ambayo unaelewa nini hasa walikuwa anakitaka kwenye filamu, ni kitu kikubwa sana, nimpe hongera kwa hiyo. Lakini pia kupata nafasi ya kuonyeshwa hapa, kufanywa screening kwenye tamasha kama hili kubwa, ni vitu ambavyo mimi naamini siku zote kwamba haya mambo huwa yanawezekana kama kweli tutaamua kufanya. Kwa hiyo nimpe pongezi, hajatumia gharama kubwa sana, lakini kitu kinaonekana, quality ya picha, timu mzima, the way ambavyo wamefanya kazi. Kwa hiyo bajeti ndogo, lakini imetoka kitu kikubwa sana, watu wote humu ndani wamestaajabu. Kwa hiyo nampongeza sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.